Bana Diamond Platnumz amekuja na hoja nzito ambayo ameichapisha katika Insta story yake na kudai mambo mengi makubwa ambayo aliyaona kwa Baba Levo, mtaalam fundi majumba Baba Levo, ambaye kwa hivi sasa ni mbunge wa jimbo la Kigoma mjini, ambaye hoja zake zimekuwa nzito zaidi na kupokelewa kwa ukubwa zaidi, hasa wakati ambao akiwasilisha hoja bungeni na jinsi ambavyo alivyowatetea vijana wafanyabiashara wadogo na kuizungumzia Kigoma kwa marefu na mapana, hasa bandari pamoja na barabara, kudai kwamba zinapaswa ziwekewe rami ili ziondokane na hali ya vumbi. Sasa kutokana na hoja nzito ambazo Baba Levo ameziwasilisha siku kadhaa, hizi siku mbili tatu, wakati akiwa yuko bungeni pale, ameweza kupokelewa kwa ukubwa zaidi na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz amekuwa na mengi sana ya kuweza kuzungumza. Kupitia Insta story yake ameposti bango la mbunge wa Kigoma mjini Baba Levo akitoa hoja bungeni kusema kuwa ana tabia ya kuwatambua watu wenye uwezo, maono na maelekeo chanya kabla hawajapewa heshima kubwa na jamii. Ni maneno ya Diamond Platnumz. Lakini pia Diamond Platnumz ameendelea kusema kwamba kipindi alichokuwa akimkubali mtu huyu na kuweza kumpatia heshima kubwa kwenye mambo fulani, lazima kwanza aweze kupata maono naye na aweze kumtambua zaidi na zaidi. Lakini pia muda huja kuthibitisha alichokiona mapema msanii huyu Baba Levo alionwa zamani sana na Diamond Platnumz. Ndio maana Diamond Platnumz kwa mujibu wa maelezo yake na kutengeneza ukaribu naye, si rahisi yeye kutengeneza ukaribu na mtu ambaye haoni future baadaye. Ndivyo Diamond Platnumz amesema kwamba Baba Levo alimuona ni mtu fulani hivi ambaye anakwenda kuja kuwa mkubwa baadaye, ndio maana hata aliweza kumuunga mkono katika mambo yake na kuanza kumsapoti na kwa kiasi kikubwa sana. Ameendelea kwa kusema kwamba wakati wengine walikuwa wakimchukulia poa sana Baba Levo kutokana na uzito wake wakati ule, lakini kwa sasa hivi ameonyesha mchango wake mkubwa zaidi kama anaweza kulitetea jambo kubwa katika maslahi mapana ya wananchi wake wa Kigoma, lakini pia kwa vijana wote ambao wanahusisha na kufanya biashara ndogo ndogo. Kauli hiyo imekuja wakati ambao Baba Levo ambaye hapo awali alikuwa poa na baadhi ya watu waliweza kumchukulia poa, sasa ameanza kuonekana wazi katika majukumu yake na yakifanya kazi kitaifa, hasa baada ya kuwasilisha hoja bungeni akiwatetea vijana wafanyabiashara pamoja na wale wafanyabiashara wadogo wadogo, yani wafanyabiashara wa kawaida. Hatua hiyo imewafanya wengi kurejea kauli za nyuma za msanii Diamond Platnumz na kuona kumbe huenda msanii huyo alimuona mbunge wa Kigoma mjini Baba Levo kwa jicho la mbali kabla hata ya wengine. Hiyo ndo taarifa ambayo inazungumzwa kwa hivi sasa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Insta story ya Diamond Platnumz baada ya kuwa ameichapisha katika akaunti yake. Unaona bwana. Kwa hiyo kumbe Diamond Platnumz kwa mujibu wa maelezo yake aliweza kukiona kipaji ama uwezo mkubwa alionao Baba Levo, ndio maana hata akamsogeza wakawa karibu katika kushirikiana mambo fulani fulani hivi ya kuendeleza talanta na uwezo ambao Baba Levo amekuwa akiuonesha. Na Baba Levo alijitambulisha kama mtu ambaye aliitwa chawa wa Diamond Platnumz. Baadaye Diamond Platnumz akampa heshima kubwa ya kumsign pale Wasafi kuwa kama mtangazaji. Lakini Diamond Platnumz pia alizidi kumpatia heshima kwa kuweza kurespect kile ambacho Baba Levo amekuwa akikifanya na kumsupport wakati ambao Baba Levo ameweza kufungua Media 7 Media. Hapo mchango wake mkubwa aliuonesha Diamond Platnumz katika kuhakikisha hilo jambo linakuwa sawa. Hivyo basi kupitia hiki ambacho amekisema Diamond Platnumz, pia na wewe pia utakuwa na maoni yako kuhusiana na hiki ambacho umekisikia, toa maoni yako. Lakini pia kama bado hujasubscribe channel hii hapa, nikwambie kwamba chini ya video hii hapa kuna neno limeandikwa subscribe. Ukisubscribe utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao mtakuwa mkitani notification kwa mara ya kwanza, mtakuwa mkifungua na mkipata taarifa mpya kila wakati. Unaona bwana, kama umepata faida ya kuweza kusikiliza hiki ambacho umekisikiliza, basi una jamaa zako nawe huenda wakawa wanatamani kutaka kujua mengi kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini pia kuhusiana na Baba Levo, mtaalamu fundi majumba Baba Levo, mbunge wa Kigoma mjini, basi fanya ushare video hii hapa Na wengine waweze kuona. Bana, nikushukuru sana kwa hiyo time, wakati huu nikutakia wakati mwema hadi wakati mwingine tena. Bye bye.